Mheshimiwa Kimani, ulinyang'anywa ile, unajua bunduki ni license ya serikali. Sasa wamemaliza vitu yote ile wanaweza kukunyang'anya. Kiti ya Bahati ni yako na wananchi wa Bahati. Susan, ulinyang'anywa kiti ya majority whip katika Senate. Sio kwa sababu uliiba pesa, sio kwa sababu ulishindwa na kazi, sio kwa sababu ulizembea, sio kwa sababu wewe sio sura mzuri, kwa sababu wewe ni rafiki ya William Ruto. It is so sad that a party with absolute majority in the Senate, absolute majority in parliament, absolute majority in the county governments, absolute majority in the Council of Governors. Sasa Jubilee tunaenda kuokota okota sijui KANU wabunge tatu, CCM, MCA sijui mbili na mbunge mbili, sijui independent, sijui tunaokota ngine ya Kalonzo. Kalonzo mwenyewe alisema he would rather die than come to Jubilee, but he's in Jubilee now. And the day politicians wata realize kwamba nguvu iko na wananchi, ndio utaacha kwenda kufuatafuata ati so and so will endorse me as president. No, there is not going to be any endorsement. Rais Moi alituambia tuchague Uhuru. Uhuru alifaulu tu tu tu. Si tulilala nje mpaka tukaenda opposition. Wakati sasa Uhuru alijipanga peke yake, akajipanga akajipanga, si aliingia kwa akipitia nguvu ya wananchi. Hao wengine wenye wanafuata fuata Uhuru ati he will endorse them, endeni kwa raia. Raia ndio wako na msemo ya mwisho. Kongoi mising kobero kamutendo.
Lakini mnajua ile kitu wanataka? Anataka communism muingie, akuwe chairman, wakuwe kama kule South Africa, wakuwe chairman ana nguvu kuliko president na kuliko mtu mwingine yote. Hiyo ndio rais wetu wa Kenya anatafuta saa hii. Asiwadanganye ati hakuna kitu anataka. Anataka bado shiba. Iko kitu anataka. Na sisi tunasema hivi. Hiyo ni ukweli. Mimi wanaongea ukweli tukiwa na Sudi. Na mimi naambiaga watu ya Mungu na nyinyi wachungaji mko hapa. Ile miaka nimekaa duniani hii, ile mabakia ndiyo kidogo. Mimi nabakisha kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Hakuna ingine. Siwezi kupigana na mambo ya kanisa. Lakini ninasema Kenya hii tutafika, pengine turudi kwa ile Biblia ya kwanza. Ukitoa mtu macho na wewe unatolewa macho. Ndio mambo ikuwe mzuri. Macho kwa macho ama namna gani? Yes. Sasa watu wanaua, wanashikwa, wanafungwa, tunapeleka jela, tunapea hao chakula, wananona kama nguruwe huko, watakuliwa na nani? Mtu akiua na yeye aondolewe, auawe, aondoke. Na kanisa, mnisamehe, nilisikia juzi kanisa, msimamo wa kanisa najua. Wanasema ati hakuna mwanadamu anakubaliwa kutoa uhai. Kwani Yesu alitoa uhai na nani? Unajua handshake, hamjui condition yake. Handshake ile inasumbua sasa. Baada ya Uhuru kusikizana na Ruto namna hii, handshake ile ilikuja ya kupindua mpango ya Ruto na Uhuru. Na ilipangwa kwa njia hii, msikie leo. Walisema hakuna haja kuunganisha wana Kenya. Ile kitu ya muhimu ni tutengeneze watu wakuwe machifu kwao na maheadman kwao. Kalonzo akuwe headman kwa Wakamba, Mombasa Joho akuwe headman huko, ule mwingine akuwe headman Bungoma, ule mwingine akuwe headman Central, ule mwingine akuwe headman sehemu nyingine. Ruto akakataa, akasema yake anasimama kuunganisha wana Kenya. Vita yake haijatoka pahali pengine, hapo ndio iko vita. Na Ruto amesimama kwa kuunganisha wana Kenya, lakini tunataka kugaiwa na machifu. Na Ruto amekataa kukuwa chifu ya Wakalenjin, amekataa. Amesema yeye atakuwa chifu wa Kenya ya kuunganisha wana Kenya wote pamoja. Na hiyo ndio wanapigwa na hii watu. Ndio naona Kalonzo akisikia anakimbia na ile uchifu yake na watu yake Wakamba. Wakamba yangu ndio hii. Hiyo ndio biashara yake. Joho anakuja, watu yangu ya Mombasa ndio hii. Raila Odinga anakuja anasema watu yangu ya Nyanza ndio hii. Hiyo ndio biashara ile inaendelea Kenya ya kugawa sisi. Na kugawa hiyo ni tumbo, hakuna kitu kingine, ni kukula anakula.
Hakuna mtu yuko hapo atasema ati ni Mother Teresa, hakuna. Hiyo watu yote ni tumbo. Lakini tunauliza hii tumbo itajaa siku gani? Wengine walianza mapema sana. Hii tumbo kwani itajaa siku gani wachie maskini? Na ile wamepanga hiyo ya handshake niwaambie, ambaye ni mbaya pia tena sana. Musikize mimi. Three arms of the government. Three arms of the government is the constitution yetu ya Kenya. Hii serikali imeua vitu tatu. Ya kwanza imeua bunge. Bunge is dead. Is not there. Ni kweli hiyo? Wameua. Ya pili wameua judiciary. Wameua. Imebakia sasa executive peke yake. Ikisema kitu lazima musikie. Ikisema ni kuua lazima iue. Na ndio mnaona wamechukua watu ya Jubilee wakapeleka China. Chama ya Jubilee unaenda kusoma nini China? Unaenda kusoma nini? China hakuna democracy. Wanaleta watu ya China hapa, wanataka kuleta kitu kinaitwa communism. Ndio wanataka kuleta hapa nchi yetu ya Kenya. Hakuna kitu kingine. China inataka economically, politically iongoze Kenya. Wewe ukiwa baba, mtoto anakuwa ya nani? Mtoto anakuwa ya nani? Nyinyi wa mama mko hapa. Huyu mtoto wetu ameumizwa. Anakaa kwa nyumba. Amesumbuliwa, lakini tunauliza, mumalize kila kitu ya Samoei Ruto, mchukue mashamba, chukua magari, chukua kila kitu yote. Lakini msiguse roho yake. Msiguse roho yake. Mkigusa roho ya William Ruto, this country will be in the fire. I'm telling you, don't try to do that. Msijaribu. Na hata sisi tumenyang'anywa, hata mimi nimenyang'anywa bunduki, nimenyang'anywa askari yangu, kwani nimekufa? Askari yangu ni Yesu. Askari yangu ni Yesu na nyinyi. Ama si namna hiyo? Yes, I'm a bulletproof by Jesus. Tumesikizana namna hiyo?
Kusaidiana na viongozi wote, tumeweza kusaidiana kushughulikia yale mambo yote ambayo ilitokelezea kutoka kwa shida hii. Tunapozungumza tuko na vijana wetu ambao walipigwa risasi, tumewafanyia operation katika hospitali yetu Kapsabet, wanaendelea kupata nafuu. Sisi tutabeba mzigo hiyo, lakini tulikubaliana pia hapa kwamba national government through the police, National Police Service Commission must be able to provide compensation for the three families and all those who were injured in the process. Na mimi najua yule muungwana ambaye alikuwa ametumwa hapa na salamu na pole kutoka kwa rais, mwenye kutoa amri yote inatoka kwa rais. Tunamwambia yule rafiki yetu ambaye alikuwa ametumwa na hiyo information na pole, tunamwambia tunangoja ile pole ya rais ifike hapa kwa familia hawa. Ama mnasema nini watu wa Lessos? Kwani kama rais anajua watu wameuawa na polisi, atatuma pole ya mdomo peke yake? Wapi kitu ya kusaidia familia hiyo? So tunataka yule mjumbe alitumwa na information ya kuleta pole kutoka kwa rais, sisi tunangojea, na mimi najua rais atapata information hii. Tunangojea kwamba ile usaidizi ifike kwa familia hawa ili waweze kusaidiwa. Pia nataka kuomba, mimi nataka kuomba kwamba wale familia ambao walipigwa risasi, wale watoto ambao walipigwa risasi, hata gharama yao iweze kushughulikiwa na serikali. Sisi kama serikali ya county tumeshikilia, but we hope that the national government will step in and ensure that they are able to deal with that situation, because this is a product of a rogue police officer who sits within National Police Service Commission. Na mimi nataka kuomba hiyo ifanyike. Pia watu wa Lessos tulikubaliana ya kwamba na DIG watupatie nafasi pia sisi kama kila jamii iko na jinsi ya kufanya maneno yake. Wakati mambo damu ya binadamu inamwagika hivi, Kuna kazi tutafanya na kanisa, na juzi tulizungumza Bishop Dr. Korir pamoja na makanisa zote, tulikubaliana kuna sehemu kanisa watakuja kufanya. Lakini pia sisi kama wananchi na Wanandi hapa, iko maneno yetu pia hapo itashughulikiwa ili mambo haya isiweze kurudiwa tena. Mimi.
Namwambia Inspector General wa Police, there is rot in the police system. Now the only way you are addressing it seems to be changing the color of the uniform of the police, na mnatuambia mume change huko system yenyu. So we must get justice. Na sijui hata kama huyo polisi mwenye alianza hii kitendo, how can you shoot somebody kwa sababu, yani hii yote inaanza kwa sababu mtu hajavaa mask. Huyo polisi naweza kwanza taka kurecommend kichwa yake kwanza iangaliwe, kwa sababu huyo lazima awe ni wazimu ama anavuta bangi, in other words. Kwa sababu kama mtu hajavaa mask, how can you shoot just because somebody does not have a mask on? Either training ina shida ama tumefika mahali human life is no longer sacred. Na pia kama nimesikia mmoja wetu hapa, I think Tirop mumemuita, alishutiwa alipoenda kutetea haki ya huyo mwenye hakuwa amevaa mask. Niseme tumefika mahali katika Kenya hii where we are no longer tolerant. Hata sisi hizi zile shida mingi tumekuwa nazo ni kwa sababu tumekataa to sing to the song that we are being forced to sing to. Na sasa umeona imefika kwa wananchi where ukiuliza swali unapewa risasi. Lakini niambie askari na niambie IG, get prepared. Kwa sababu kama Wakenya, we shall not stand and watch you do this to our fellow Kenyans. Tutachoma police station zote Kenya mzima if that is what it takes. Because you are supposed to be keeping the law and not the ones causing disorder. And you cause disorder by murdering Kenyans. Tumeona America, si tumeona America? Na wamesema I can't breathe, sivyo? Kwa hivyo IG, you must bring changes, na sio jana, na sio leo, ianze kama jana, sivyo? Otherwise, you cannot kill all of us. Hawawezi kutuua wote. Awe ready kuua 45 million kama hawataendelea kuchukua maisha ya Mkenya na kwa heshima na iwe sacred. You cannot use guns because somebody asked you a question. So for now I am hoping hao askari sio just being transferred yenye imefanyika. They must be arrested, they must be prosecuted, the ones who did what they do, the ones who murdered our people.